Zaburi sura ya 35 mstari wa 7.
Maana bila sababu wamenifichia wavu,
Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu yoyote
bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Nafsi yangu wameichimbia shimo. Sina ugomvi na mtu yeyote, sina ugomvi na majirani, ila bila sababu wamechimba shimo, na shimo lenyewe wamelichimba ili waifukie nafsi yangu. Ndio maana kuna wadada wako nyumbani ukauliza, mbona uelewi? Siku hizi hakuna wanaume, sitaki. Sio utaki, nafsi iko shimoni. Mafanikio yako yanaweza kuwa kwenye shimo kupitia nafsi. Maisha yako yanaweza kuwa kwenye shimo kupitia nafsi. Heshima yako inaweza kuwa kwenye shimo kupitia nafsi. Utajiri wako unaweza kuwa kwenye shimo kupitia nafsi. Heri leo Mungu akusaidie. Wapo wengi walioteswa, leo maisha ya kwenda, leo wapo wanamtukuza Mungu. Hello, wapo wengi walitoa shuhuda, walitaka kuhamishwa kwenye familia zao, walitaka kuhamishwa kwenye ndoa zao. Leo
Upendo wangu waheshimiwa wenye neema kubwa. Mimi hapa nimesimama mbele zenu, naitwa Godliver Meshaki. Namshukuru Mungu, ilikuwa ni 2021 ndio nilipoingia kwenye ndoa. Huo huo mwaka mama mkwe akamwita kijana wake kwamba twende tukamsalimie, tukaenda. Lakini baada ya hapo tukaachania huko na mume wangu, ndoa kuvunjika.
Yaani mkaenda kusalimia na ndoa mkaiacha huko huko.
Ndio. Lakini namshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Samson Mboya hakuniacha mbali wala hakunitupa. Lakini yote ya yote mimi niseme Mungu hawai wala hachelewi. Japokuwa umeomba hitaji lako kwa muda mrefu, ila ipo siku ni moja tu Mungu atakujibu kwa wakati. Wakati wako ukifika, Mungu atajibu. Ninamshukuru Mungu alijibu kwa wakati. Sasa niko kwenye ndoa yangu, nimerudi tena.
Amerudi tena, sema amerudi tena.
Naitwa Rebeka Paulo, naishi Nyatorotoro.
Unaishi Nyantorotoro?
Amina.
Aya, niambie ulikuwa unasumbuliwa na nini, Rebeka?
Ilikuwa mwaka jana baba alipita hapa mbele akasema kwamba wenye viwanja mje mbele. Nilikuwa sina pesa hata ya kujenga. Lakini Mungu alichonifanyia sasa hivi niko kwangu.
Unasema sasa uko kwako. Kabisa kabisa.
Amina.
Tayari uko nyumbani kwako.
Kwangu kabisa.
Wakija sasa hivi wanakuja kwenye mji wako.
Amina kabisa, niko kwangu.
Haleluya, alichukua neno la imani. Kwa hiyo sasa hivi uko kwako.
Niko kwangu. Mungu wa hapa ninamheshimu jamani, wapendwa. Nilikuwa sijui nitaishi wapi na wanangu.
Asante.
Kila mwezi ukifika ninahesabu tarehe, lakini leo niko kwangu wapendwa.
Kila mwezi ukifika unahesabu tarehe, lakini udaiwa kodi.
Amina.
Lakini sasa udaiwi tena.